Na maelekezo mahususi ya Amiri Jeshi Mkuu ambayo sasa yanafanya hata ambao mtakwenda kufanya kazi katika wilaya, kwamba amesema na akasema kuna pesa karibu bilioni 15 tununue magari tupeleke wilayani na mikoani, na hela ya mafuta iende moja kwa moja kwenye wilaya. Haya ni miongoni mwa mambo mengi makubwa sana ambayo serikali yenu inafanya, lakini lazima tuunge mkono kazi hii kubwa ambayo imehusisha ongezeko la kibajeti kwa kiwango kikubwa sana. Na hivyo niendelee kuwasihi sana wahitimu, mtakapotoka hapa mkashirikiane na ambao mtawakuta katika sehemu zenu za kazi ili kuunga mkono jitihada hizi za serikali na hatimaye wananchi waweze kupata huduma bora katika maeneo yanayohusu chombo chenu kwenye eneo la usalama wao na mali zao. Nataka niwaambie askari kwamba mnao wajibu mkubwa sana katika jamii wa kuweka heshima ya jeshi lenu, lakini na heshima ya serikali. Mnahitaji kufanya kazi zenu kwa uzalendo. Naamini kabisa kila mmoja ameomba nafasi jeshi la polisi kwa sababu analipenda hii kazi. Kwa lazima mfanye kazi yenu mkiwa na moyo na mwenye mapenzi na kazi yenu, lakini mwenye mapenzi na taifa lenu. Lakini pia mnahitaji kujiheshimu pamoja na kuheshimu Watanzania. Ndugu wahitimu, changamoto ya uhalifu bado zipo. Ingawa nchi yetu iko salama, lakini bado changamoto za uhalifu zipo. Kwa mfano, makosa katika jamii ambayo yatahitaji sana mchango wenu mtakapoenda kukabiliana nayo. Changamoto kama alivyozungumza IGP za mauaji katika jamii ambayo yanasababishwa na wivu wa mapenzi, sijui kugombania mali, imani potofu za kishirikina. Lakini nilizungumza mwanzo pia kuna changamoto ya uhalifu kwenye mitandao, uhalifu wa aina mbalimbali, makosa yanayovuka mipaka kama usafirishaji wa binadamu, utumiaji wa madawa ya kulevya na makosa ya udhalilishaji, lakini pia changamoto ya ajali barabarani.